Mungu uliye mtakatifu, tukitazama angani, tukitazama pande zote nne za dunia, pote pametawaliwa na utukufu wako na uwezo wako wa uumbaji. Sifa yako Mungu wetu, wewe ni muumbaji. Wewe uliumba vile tunavyoviona na vile tusivyoviona, uliumba. Na wewe kwa sababu ni muumbaji, jioni ya leo ninaomba malaika watakatifu waanze kuumba upya maisha ya watoto wako. Baba, wewe ni mfinyanzi unayejua kufinyanga vizuri na kupata vyombo vya thamani vinavyovutia. Katika jioni ya leo ninaomba mfalme wa amani, finyanga maisha yao ikiwa na magonjwa. Na jioni ya leo tulisema tutaombea wagonjwa, kwa kuwa Yesu wewe ni mfinyanzi. Jioni ya leo ninaomba anza kufinyanga afya zetu kwa jina la Yesu. Yale magonjwa najua ni bakteria, na wewe hauwezi ukashindwa na bakteria. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba pita katika miili hii, kila sehemu, kila sehemu ambazo shetani ameweka magonjwa, ameweka msongo wa mawazo, ameweka changamoto za afya. Baba, katika jina la Yesu naita moto mahali hapa, kila mlima wa magonjwa jioni ya leo usambaratike kwa jina la Yesu. Kwani presha ni nini? Sukari ni nini? Kansa ni nini? Nimeona watu wakipona kansa, nimeona watu wakipona presha, nimeona watu wakipona sukari, vidonda vya tumbo, matumbo sugu, maumivu ya kila aina. Baba, ninakusihi jioni ya leo Roho Mtakatifu apite kwenye kutano hili, kila mmoja, mwanaume na mwanamke ambaye ni mgonjwa leo apone kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali popote shetani anajivunia magonjwa hayo, shetani anajivunia magonjwa hayo, kila aliyesogea, kuna mmoja ambaye shetani ameweka magonjwa kwenye mwili wake, shetani ameweka magonjwa, anateseka huyu mtoto wako, kila siku ni madawa, kila siku ni hospitali, kila siku ni maumivu, hana amani. Katika jina la Yesu ninaomba Yesu, Roho Mtakatifu, kama moto ulioshuka pale Karmel ukachukua sadaka ile, ninaomba moto huo Yesu ukashuke hapa na kila magonjwa yatawanyike kabisa kwa jina la Yesu. Rafiki yangu, upone, upone kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu. Mahali popote madaktari waliposhindwa, leo unapona kwa jina la Yesu. Mama, upone, upone magonjwa yako, aibu yako leo iishe kwa jina la Yesu. Na kama kuna shetani analeta hizo aibu, pepo wachafu, kina Maimuna, kina Makata, kina Sharifu, kina Vibwengo, katika jina la Yesu achieni maisha ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Yesu, hawa wamepona, wamepona kwa jina la Yesu, kwa imani wamepona. Hata watazamaji wetu wamepona, kule waliko wamepona. Mahitaji yao Yesu pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mkutano mzuri ukabarikiwe, nyumba za watoto wako zikabarikiwe, wakitoka hapo walinde wafike nyumbani salama. Na tunataka kwenye mwaka huu tukatoke hapa tukisema kuna Mungu katika Israeli, maana amebadili maisha yetu, ameondoa milima, ameondoa aibu, amerudi tena, maana tumetengeneza madhabahu zinazokurudisha kwenye maisha yetu.
Sasa acha twende nyumbani na amani, na neema yako inatosha. Itoshe kuanzia sasa na hata milele. Watoto wako wanaenda kumiliki, wanaenda kupona, wanaenda kupona, wanaenda kupona zaidi ya kupona. Na wakipona walete shambani mwako, wafanye kazi yako. Kuna mtu anasumbuliwa na kansa, pona. Kansa za aina yote zipone kwa jina la Yesu. Sante Yesu, kwa maana umesikia, katika jina la Yesu, amen.